Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS ambapo tunaongelea mambo ya sayansi na saikolojia, jinsi watu wanavyofanya kazi na kufaulu. Upo na mimi mwenyeji wako Husna nikiwa na mwenzangu Steve. Karibuni sana. Leo tutaongelea tofauti katika ushindikizaji wa jinsia kati ya mwanamke na mwanaume, haswa kwenye upendeleo wa kuona na kusikia kati ya mwanamke na mwanaume. Je, ni kweli wanaume wanaonekana zaidi? Je, wanawake wasikivu zaidi? Na tofauti hizi zina umuhimu gani katika eneo la kazi la kisasa? Hebu tufungue sayansi, tutoe changamoto kwa baadhi ya dhana potofu na tuchunguze hii inamaanisha nini kwa kazi yako. Chukua kahawa, tulia, sikiliza mada yetu ya leo. Karibuni sana.
Asante. Kwanza leo mi ningeanza na narudi kwenye Biblia mwanzo kabisa.
Okay.
Wakati Adamu na Eva akiwa pale bustani ya Eden. Shetani au nyoka alikuja akamshawishi Eva kwamba kila ili tunda mtafanana na Mungu, si ndio? Manake alimshawishi kwa maneno, alisikia. Alafu Eva akatoka akaenda kwa Adamu akamwambia, unaona hili tunda, tukila hili tunda tutajua mema na mabaya, si ndio? Manake ni kwamba Eva alishawishiwa kwa kusikia, Adamu akashawishika kwa kuona. Unaona? Kwa ni kweli kuna sehemu ya maisha yetu mwanamke ana nguvu sana katika kusikia na mwanaume ana uwezo katika kuona. Umeona he. Sasa ni kwa namna gani hivi vitu viwili vinaweza vikaathiri matokeo katika maisha yako, tutakwenda kutizama. Manake kwa mwanaume kwenye zile kazi ambazo zinahitaji visual spatial task, manake ni zinahitaji mtu kuona, yani mtu kuwa na uwezo wa kuona. Kwa hiyo sasa kama mwanaume atakuwa anavutiwa na yale masomo ambayo yanahitaji uoni zaidi au yanahitaji picha zaidi au yanahitaji creation of image kichwani au yanahitaji utulivu wa kuangalia. Wanaume wengi huwa wana opt kwenda kwenye hayo masomo, kwa mfano kama engineering, surgeon, kufanya upasuaji, technical drawings, umeona yale masomo ambayo yanahusisha sana picha au utengenezaji wa picha au labda system designing, kudesign mifumo, ehe. Manake kule kuona kwake, manake kunampelekea yeye awe na uwezo wa kutengeneza image fulani bila ya kuisikia, umeona?
Yeah.
Ehe, na ndio maana kuna meme moja maarufu sana inatembea kwamba mwanaume anamsimulia mke wake kazi zake za siku nzima. Kwa kuwa mwanamke visual hana strength sana kwenye visual, inaonekana kama alikuwa hata kiunganisha zile dots haelewi, umeona, kwa sababu hawezi kucreate hiyo an image kwa sababu visual strength yake sio kubwa, umeona he. Kwa hiyo kwenye career kama hasa kwa vijana wadogo, mkuu ukiona umesoma primary, secondary, mnavyoanza primary probably watu mnapenda science, watoto wa kike nyie mnakuwa wengi, lakini the more you grow the more chati
Unavyo Unaacha
inavyopungua. Ehe, kwa hiyo ni kawaida na ni though hainyimi, kwa sababu mtu anaweza akajidevelop through training mwana akapata hiyo visual, lakini asilimia kubwa unaona wana drop. Hata ukienda kwenye wagunduzi wakubwa wa vitu ambavyo tunavitumia, whether ni computers, whether ni systems au apps au nini, wengi wao unaona ni wanaume.
Sijui, labda naweza nikasifanya utafiti wa kutosha.
Ni kweli, ni kweli Ma IT wengi ni wanaume.
Sijafanya utafiti wa kutosha.
Mapilot wengi wanaume.
Yani wagunduzi, yes. Kwa hiyo kwangu mimi ni hiyo, manake visual strength yako inaweza kukupelekea ukachagua yale masomo ambayo au vile vitu ambavyo vinahitaji ku visualize, kutengeneza image, kuona. Sasa career implication yake sasa, hii visual manake inakuwa na msaada sana kwenye utendaji kazi wako wa kila siku. Kwa hiyo inaweza ikaanza kukusaidia wewe kwenye vitu kama technical drawings, inaweza ikakusaidia labda kwenye hizo surgeons, inaweza ikakusaidia kwenye vile vitu ambavyo vinahitaji kuona. Sasa manake hii visual strength inakusaidia utekelezaji wako unakuwa mrahisi kidogo. Umeona? Kwa maanake kwenye career implication, maanake kwenye utendaji wa kazi mwanaume ana faida ya kufanya kazi hizi vizuri zaidi ambazo zinahitaji kuona.
Critical thinking.
It's not critical thinking.
Kuona.
Yes, kutengeneza image au kuona. Umeona, hasa vinavyohusisha visual.
Visual, okay.
Maono au muono. Umeona? Kwa implication yake ni hiyo kwenye kazi, zile kazi ambazo zinahitaji sana kuona inakusaidia sana wewe kufanya utekelezaji wako unakuwa mzuri. Hata ukienda kwa mfano kwenye labda taasisi za serikali kama TANROADS, mainjinia wengi pale ni wanaume. Umeona? Kwa hiyo sasa hiyo inakuonyesha kabisa kwenye utendaji wa kazi, kwa sababu visual haihitaji distraction, inahitaji mtu ambaye ametulia, maanake ni kama unakistudy kitu. Umeona? Ehe, au pilots kama ulivyosema, inahitaji usome ramani, usome altitude ilivyo, landing yake iko vipi. Kwa hiyo inahitaji concentration. Sasa ukiwa ni mtu ambaye ni unasikiliza sana, maanake concentration yako inaweza isiwe kubwa sana.
Usiwe
Umeona? Kwa hiyo visual yako inakusaidia kufanya kazi zile ambazo zinahitaji. Kwa maanake kwenye career, maanake career implication, matokeo yake kwenye kazi, matokeo yake ni kwamba wanaume wengi wanafanya zile kazi ambazo zina involve visual. Sasa challenge yake ni nini? Changamoto yake ni nini? Ukiwa visual, changamoto yake itakusumbua sana kwenye zile kazi ambazo zinahitaji kusikiliza. Umeona? Kwa mfano kwenye field kama counseling, teaching au zile kazi ambazo zinahitaji wewe uongee zaidi, kwa mfano kama public relation, zote hizo zinahitaji usikivu na kuongea. Sasa mwanaume kwa nature alivyotengenezwa si mwongeaji sana na si msikilizaji mzuri. Umeona? Na ndio maana kama wewe ushaona tena zile meme kwamba mwanamke anaweza akawa anamuelezea mume wake kitu, mume akawa anaitikia tu, lakini akija kumuuliza nimekuelezea nini, asikumbuke alichomuelezea.
Kwa hivyo kama hivyo hao wanaume ambao mainjinia hivyo most of the time they can hawawezi kuongea.
Wanaongea lakini sio hawawezi kuongea
kwa ile confidence nini, kuanalyze vitu.
Yani unaweza ukamuongelesha kitu, ah, nimeshakusikia. Yani sio mzuri wa kusikiliza. Yani sio mzuri wa kusikiliza. Unaweza ukamweleza kitu akamwambia nishakuelewa, sababu yeye ana create self image. Kwa hiyo ukimweleza kidogo tayari ana construct. Na ndio maana kama ukirudi vizuri, sijajua kama ishawahi kutokea, unakuta labda mdada amekosea kupiga simu kwa mwanaume, kuongea kwake mwanaume anaweza kumwambia mimi nataka tuwe na mahusiano, yani hajamuona, hajui yuko kwenye condition gani, lakini tayari ashatengeneza image fulani. Umeona? Maanake image, mwanaume ni mzuri sana katika kutengeneza image. Kwa kupitia tu sauti anaweza akasema ah, okay, huyu mtu anaweza kaa hivi na hivi na hivi. Inaweza ikawa, inaweza isiwe, lakini tayari ashatengeneza image zake. Na ndio maana kuna tafiti zilifanyika, kuna zile site za watu zinaonyesha content za watu wazima, inaonyesha mwanaume ndio wako wengi wanaangalia kwa sababu ya anapenda kuona. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi hata kwenye kurekodi rekodi, wao watu wanarekodi video zinavuja, mwanaume ndo huwa anarekodi kwa sababu anapenda visual, kuona, anakuwa feeded kwenye kuona.
Kuona,
Kwa akishaona inakuwa kama hivyo. Mwanaume anaathirika sana na mambo ya kuona.
Tunarudi sasa kwa mwanamke. Je, ye sasa kusikia kwake, hearing yake au verbal auditory system yake inamsaidia vipi, inampa vipi? Kwa mwanamke sasa, strength katika mwanamke kwenye hearing, umeona, manake ni strength in verbal auditory task. Kwa mwanamke kama ana interest kidogo na masuala ya kusikiliza, akapenda vitu vya kusikiliza, manake ana chance kubwa ya kufanikiwa kwenye masomo ambayo yanahusisha kusikia au kuongea. Kwa mfano kama journalism, public relation, teaching, counseling au therapy. Wanawake ni natural ni therapist wazuri, ana uwezo kwa sababu ana sympathize, umeona, anaishi na wewe kwenye, anahisia, ana emotional intelligence yake iko vizuri, kwa ana uwezo wa kuhisi uchungu, anahisi na wewe. Ndio maana unapo kwenye tamthilia, labda tamthilia, watu wanaangalia tamthilia, ikatokea scene labda kuna mtu analia au ameumizwa vibaya, mwanamke ana show Emotional, anaweza akalia pia kabisa, umeona eh.
Anakuwa emotional.
Kwa hiyo mwanamke ni mzuri sana kwenye kusikia na kuongea. Kwa hiyo kwenye zile fields ambazo zina involve hivyo vitu, mwanamke anakuwa ana chance kubwa sana ya kuwa successful, umeona eh? Kwa hiyo na hii ukiangalia unaona kwenye mashule mengi walimu wengi ni wanawake, umeona?
Eh, kwa sababu anajua kufundisha.
They know that. Alafu pia hata ukienda kwenye masuala ya uandishi wa habari, waandishi wa habari wakubwa waliowahi kufanikiwa, mfano kama Oprah, umeona eh, ni mwanamke, wana uwezo mzuri.
Anasikiliza watu hata kwenye zile interview zake.
Yes. Sisemi kwamba wanaume hawafanyi, wanafanya kwa sababu ya ile training and the experience, ndio. Lakini uwezo wao kabisa naturally wa kwenda zaidi ya pale beyond huwa ni mdogo, sio kama wanawake ambavyo wakifanya, ana uwezo wa kwenda mbali zaidi na ana uwezo mkubwa zaidi, umeona he. Alafu kwenye career side implication, matokeo ya kwenye kazi, wanawake they perform better kwa sababu ya msaada wa ule kusikia au kuongea. Kwa hiyo kwenye zile fields ambazo zina involve, kwa mfano matherapist wazuri duniani wanakuwa ni wanawake, na ndio maana ukirudi kwenye field kwa mfano ya kutibu watu, manesi wengi ni wanawake, kwa sababu they wanakuattend, Wanakusikiliza, umekuja una nini, tatizo lako nini, una shida gani, ana sympathize na wewe, umeona.
Wanasikiliza eh.
Lakini ukienda kwenye madaktari wengi ni wanaume. Kwa nini? Ana visualize, ana uwezo wa kuona kitu, si umenipata hapo? Kwa ni issue kama hizo. Au ukienda kwenye taasisi zote, kazi kama customer service, wanawake wana perform better. Ukienda kwenye kwa mfano mabenki pale kwa customer service wengi ni wanawake. Ukienda kwenye labda makampuni ya simu wanaokaa pale customer service wengi ni wanawake, umeona. Lakini pia hata kwenye masuala ya management wanawake wengi kwenye zile field ambazo zina involve kwa mfano kama hizi mitandao ya simu au benki, ma director wengi au ma manager wengi wanakuwaga ni wanawake kwa sababu ya uwezo wa kusikia. Ni field ambazo zina involve sana kusikia zaidi ya kutengeneza image au ku visualize mambo, umeona. Kwa hiyo kwenye career wanawake wana perform better sana kwenye zile fields ambazo zina involve kusikia, lakini haiondoi wao kuperform, wanaume kuingia na kuperform, kwa sababu through training, through experience,
Mtu unaweza ukafanya chochote.
Education, you can do anything. Lakini sasa wewe utafanya kwa sababu ya script kwamba inatakikana ifanye hivi, lakini pasa ambapo nature inabidi ichukue nafasi, unaanza kuona itakusumbua. Umeona?
Kwa hiyo kama mtu hayuko kwenye nature ya kitu fulani, kama hivyo nature za wanaume na wanawake, kama mwanamke hana nature ya kitu cha mwanaume, ni kwamba hawezi kufanya kazi kwa ubora, si ndio?
Anafanya kazi kwenye ubora, lakini hawezi kuenda beyond.
kitu chochote.
Yani unaona kwa mfano kwenye visual kuna wanawake ni maengineer lakini hawawezi, sio kwamba hawawezi, yani wana struggle sana kutengeneza vitu. Yani sasa kama Mark Zuckerberg ambavyo amedesign labda Facebook, yani mwanamke itamchukua muda mrefu sana kudesign hiyo Facebook.
Kwa kweli.
Lakini sasa nowadays wanasema lazima uwe na combination ya hivyo vitu viwili, visual iwe vizuri, lakini pia hii auditory yako iwe vizuri, kwa sababu unaona kama hizi applications zilivyokuwa designed zina una computer language, unaandika zile script chini, lakini kumbuka lazima uwe na uweze kutengeneza ile beauty, yani mtu anaona likes, sharing and so forth, picha nini, lakini nyuma ya zile picha kuna language ambayo ina operate ambayo sasa tungesema itolewe ile cover la mbele irudi kule, maanake usingeshindwa kuona. Kwa mwanamke singemsumbua, lakini mwanamke anavutiwa na ile beauty yake. Kwa hiyo lazima ucombine hivyo vitu viwili uweze. Na challenges zake ni kwamba wanawake wana, au changamoto zake, wanawake wana struggle, wanawake wana struggle kwenye zile kazi ambazo zinahitaji visual. Umeona? Maanake lazima awe trained, akomae sana na nini, sababu sio nature yake. Umeona? Though haiondoi wao kuperform better, kushika hizo nafasi. Mainjinia wapo wengi, wanawake, madaktari wapo, lakini sasa tukienda ile beyond, manake wanawake wana struggle sana kwenye masuala ambayo yanahitaji visual. Umeona? They perform better in auditory, but when it comes to visual inawasumbua. Kwa challenge zao kubwa ni kwenye field zile ambazo zina involve, lakini through training, experience inakusaidia wewe kuweza kuperform kwenye vitu ambavyo vinahitaji visual, kama maengineer, sijui mapilots, doctor, vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuongelea strength zake hizo, twende kwenye mtizamo sasa mpana, broader consideration. Umeona? Ehe. Sasa kwenye broader consideration hii notion kwa sababu ni kitu ambacho kina tofauti ndogo sana kwanza. Yaani mwanaume ile kuona kwake hakumuongezei sana, ndio maana kuna wanaume ambao hawawezi kufanya better kwenye hayo maeneo ambayo yana involve visual. Ni ka slight difference ndo hapo. Kwa sababu manake kutokana na hii notion au mtizamo ambao umetengenezwa duniani inapelekea kunakuwa na ubaguzi mahala pa kazi. Ndo pindi hata mimi nasoma nasikia siku unasema, ah, mwanaume enda kusoma arts haiwezekani, mwanaume anatakiwa usome science, na wanawake, ah, mimi siwezi kwenda kusoma science, nasoma arts. Umeona? Kwa kuna kupelekea kunakuwa na ubaguzi au kubagua kazi. Umeona? Kwa wanawake wanasema, "Ah, mimi ngoja nikasome masuala ya journalism, nisome masuala ya teaching, umeona? Nisome masuala ya public relation." Mwanaume anasema, okay, mi nikasoma engineering, umeona, mechanical, whether tech, telecom, umeona? Kwa inapelekea kunakuwa na kubagua kazi, umeona? Lakini haipaswi iwe hivyo. Everyone can have access, anaweza akajitrain akafanya kitu kubwa. Kwa maana yake tunaweza tukavunja hiyo gap ambayo ipo na kuweza kwenda mbele, umeona? Lakini pia kuna kitu neuroplasticity and training. Kwa maanake sasa through training a person can acquire knowledge ambayo inaweza ikamsaidia kwenye kufanya hizo kazi. Ndio maana watu wanasoma marketing wanafundishwa masuala ya customer care and ethics, sijui maanake wanafundishwa namna ya kumhandle customer, namna ya kumsikiliza customer anakuja kwenye mtizamo upi. Kwa hata mwanaume akaperform akajifunza, lakini pia the same wanawake Wanajifunza masuala ya computer engineering, madokta
Anaweza akajifunza mwanamke. Field za wanaume. Yes, of course kuna maitizo wa kike siku hizi.
wapo Na they perform better kwa sababu nini? They trained, wamefundishwa na amejifunza, amekubali na anafanya vizuri hata kuliko baadhi ya wanaume. Lakini pia hata kwenye masuala ya customer care And ethics, kuna wanaume wanafanya vizuri sana, au public relation, kuna wanaume they perform better. Kwa nini? Kwa sababu through training we grow. Umeona? Mm-hmm. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatokea ni kwamba sisi kama jamii sasa inabidi tuamue kuchallenge hiyo hali ambayo tuko nayo ambayo kuamini kwamba visual inamsaidia mwanaume kwenye heavy fields like engineer, preference engineer, like engineering, lakini pia tuvunje huo mtizamo kwamba kuna heavy fields ambazo public relations, sijui counseling, therapist, mwanamke ambazo ana perform better. Kwa hiyo lazima tu challenge hiyo hali ili tuweze kutengeneza jamii ambayo inaweza kwenda mbele. Umeona? Kwa hiyo kwa leo ningependa tuishie hapo.
Okay, karibuni sana, natumaini tumejifunza mengi kupitia kipindi chetu cha leo. Asanteni sana.